Kadri ukame unavyozidi kuongezeka na uagizaji wa chakula kutoka nje kupanda, serikali inaelekeza nguvu zake kwenye kilimo cha umwagiliaji wa kiwango kikubwa kama suluhisho la muda mrefu. Mipango inaendelea kulitambua rasmi eneo kubwa la Galana Kulalu kama eneo maalum la kiuchumi ili kufungua ardhi ya umma isiyotumika kwa wawekezaji binafsi na kuharakisha maendeleo ya kilimo biashara. Hatua hii inalenga kilimo cha kisasa kinachotumia mashine na teknolojia ya kuongeza thamani, huku taifa likikabiliana na mustakabali ambapo kilimo kinachotegemea mvua pekee hakitoshi tena. Margaret Kimanthi na mzito wa taarifa hii.
Hapo awali eneo hili lilikuwa pori lenye vichaka vikavu. Hata hivyo, mradi wa Galana Kulalu wenye ukubwa wa ekari milioni 1.8 sasa unabadilika kwa kasi na kuwa kitovu muhimu cha usalama wa chakula nchini. Mageuzi haya yanawezekana kwa usimamizi endelevu wa rasilimali za maji pamoja na matumizi ya sayansi na uhandisi wa kisasa. Eneo lililokuwa pori sasa linafanyiwa kilimo, huku Nyumba Agri ikikodisha ekari 300,000 kama sehemu ya mpango kabambe uliozinduliwa Novemba mwaka 2022. Mradi huu unalenga kubadilisha mashamba makame kuwa shamba la uhakika lenye uwezo wa kulisha mamilioni ya Wakenya.
We're currently farming on 50,000 acres in Galana. We started by planting onions and seed maize and commercial maize as well. We just finished our commercial maize first harvest, which is we're quite satisfied with the yields. There's room for improvement, but we know what our challenges is and we're going to work onto that.
Mradi huu tayari unazalisha mazao kwa kutumia umwagiliaji wa pivot. Kufikia Novemba mwaka huu, pivot 18 zilikuwa zikimwagilia ekari 2500 zikizalisha mahindi, choroko, mihogo, paprika na stevia. Uongozi wa shamba hili unasema zaidi ya ekari 200 za mahindi na ekari 75 za vitunguu tayari zimevunwa.
Onions, we're currently still busy harvesting, doing about 25 tons to 30 tons a hectare on our first trial plot or trial pivot. From here, from the fields, we process it in our shed here, and then we send it to Mombasa or Nairobi markets.
The cassava we are planting, in fact, we are doing for seed multiplication so far. We need enough seed because we want to plant it in large, large production, because at the end of it, we want to do a processing plant of starch, cassava starch.
Challenges with the soil here that are different from the rest of the country. One of them being high pH as opposed to low pH, that is more alkaline as opposed to acidity in other regions of the country. But we're trying to bring it down by doing soil amendments, for example, using gypsum. Another challenge you're facing that you'll not find in most parts of the country is poor soil microorganisms.
Mto Galana ndio uti wa mgongo wa muundo wa umwagiliaji wa mradi huu. 1% tu ya mtiririko wake ndiyo inayotumika kumwagilia eneo lililopangwa. Kizingiti cha maji kimejengwa kando na mto huo kuhakikisha upatikanaji wa maji kwa umwagiliaji unaokuwa na uhakika.
We are abstracting our water using a diversion channel, and basically we are conveying it to the farm using a canal, which is basically gravity conveying system. But at the moment we are about 0.3%. Therefore, there is sufficient water. And we also have a water and soil conservation plan where we are harvesting surface runoff when it rains. We have a total of 14 small dams or reservoirs.
We are importing wheat, 92% of our wheat. We are importing rice, about 80% of our rice. We are importing sugar. And yes, I can see a time when we are going to deal with sugar because of the privatization of the or leasing of sugar mills. So we have almost doubled the production of sugar. We expect not to import sugar by probably about 2028. But for this year, for next year, we are still importing sugar. And these imports is what we are trying With this large-scale farming, to mitigate and reduce.
Serikali sasa inawaalika wawekezaji makini wa ndani na wa kitaifa kushiriki katika mradi wa Galana Kulalu ili kuimarisha usalama wa chakula nchini. Margaret Kimathi, NTV.